Kiambu sasa wamempa gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi makataa ya siku 21 kuteua mawaziri wa kaunti katika idara zote zilizo wazi, la sivyo wataanza mchakato wa kumwondoa ofisini kwa njia ya kumbandua. Gavana Wamatangi yupo kikaangoni kufuatia madai ya uongozi mbaya na uzembe katika juhudi za kusimamia mpango wa maendeleo ya kaunti. Mwaka mmoja baada ya kuchukua wadhifa huo, shutuma kwamba Wamatangi hajaunda utawala wake kikamilifu ili kutoa huduma kwa ufanisi pia ni kiini cha mizozo kati ya wawakilishi wa kaunti hiyo na uongozi wa gavana. Sasa wameelezea kuwa bunge la kaunti litawasilisha hoja ya kumwondoa gavana huyo ofisini iwapo hatatii matakwa yao na kubuni afisi yake ipasavyo.
County Assembly will forthwith exercise its legal mandate to hold Governor Wamatangi to account and take such steps as necessary, including removing him from office by way of impeachment to prevent further deterioration of Kiambu County state of affairs.
As the representatives of the people to whom, in the words of Article 1 of the Constitution of Kenya, all sovereign power belongs, we rise yet again to voice the pain of the people of Kiambu. Premised on our oath to defend and uphold the Constitution, meant we rise to condemn the failure by His Excellency the Governor of Kiambu County to adhere to the national values and principles of governance as established in Article 10.
We've not been able to compose our boards, and our municipal managers are not, contracts have expired. So we are at the risk of losing 1.6 billion. We have issued our ultimatum to the governor that if he doesn't shape up within the next 21 days, we are going to proceed and file a notice of impeachment, a motion of impeachment to the County Assembly of Kiambu.
Gavana wetu amelegea kazini kwa sababu angekuwa ametupa majina tayari na sisi kama County Assembly tuyapitisha hayo majina. Hao tunaongea kuhusu waziri walioacha kazi, tuna chief officers ambao tulikuwa tunafaa kuwa tumepitisha hadi wa leo, lakini mwaka mzima umeisha hatuna chief officers katika Kiambu. Tungeomba Gavana Kimani Wamatangi, with all due respect, leta hayo majina tukupitishia hao watu wafanye kazi.
Tukiachana na taarifa hiyo, tukizidi kusonga mbele ni kwamba serikali